Aha, hivi Maua, kumbe bado nipo kwenye ubora wangu eh? Yaani mimi nilijidharau nikiwa huko kijijini na kujiona sio kitu tena, nishachakaa. Leo naitwa mrembo ndani ya jiji hili kubwa la Dar es Salaam, tena na mtu mzito mwenye pesa zake. Haha, yaani Maua nimepiga chini hivi videmu vyote vinavyojiita pisi kali, na mimi nimeshika namba ya juu kabisa. Hey, sijui atakuwa akanipa shilingi ngapi huyo mwanamume. Aise, humu ndani ya mfuko naona umejaajaa kweli. Hebu ngoja niangalie kwanza. Ha, Mungu wangu! He, hebu ngoja nimpigie simu mwanangu Bernard arudi hapa nyumbani haraka sana.
Ah, huyu mama ana nini tena? Mbona ananipigia simu saa hizi? Halo mama.
Halo Bernard mwanangu, hebu njoo nyumbani haraka sana.
Kuna nini tena mama?
Hebu njoo nyumbani haraka, fanya haraka.
Sawa mama, nakuja. Ah, huyu mama sijui ni nini tena kimemkuta huko hotelini nilipomwacha. Mbona ananiambia nirudi nyumbani haraka sana? Ah, ngoja niwahi. Vanilla, mama mkwe wako yuko wapi?
Kuna nini kwani?
Nakuuliza swali na wewe unaniuliza swali. Mjinga nini wewe?
Katupita hapa sasa hivi kaingia huko ndani.
Akiwa peke yake?
Ndiyo.
Sawa. Mama, umetoa wapi pesa hizi mama? Mbona sielewi mama?
Hebu tukae hapo kitandani bwana, mwanangu, unisaidie kuhesabu hizi hela. Acha kupiga kelele mwanangu, tusije sikiwa na majambazi huko nje tukaja kukabwa humu ndani bure.
Sijui kuna nini jamani. Mbona mchumba wangu amekuja mbio namna hii? Ngoja niangalie kuna nini. Bernard, Bernard. Lakini nimesikiliza, naona sisikii sauti zozote. Simsikii Bernard wala simsikii mama yake. Ngoja niite.
Nyoko wewe cha upepo, toka hapo mlangoni, nikitoka na kuua.
Hebu niondoke.
Mama, mbona sikuelewi mimi?
Usichoelewa nini na wewe? Hebu acha kupiga kelele huko. Mwishowe majambazi wasikie huko nje waje watukabe humu ndani. Unachoogopa nini?
Wakukabe kwa pesa gani hii mama?
Sasa kama pesa gani, mbona unaishangaa?
Nashangaa kwa sababu wewe huna kazi wala biashara yoyote ile ya kukuingizia pesa namna hii.
Nimehongwa na baba mwenye nyumba hii. Hebu acha ujinga we mtoto, nihesabie hii pesa, acha ujinga. Na ole wako kawaambie huko kina cha upepo chako hicho kisije kikaona kwamba kuna mihela humu ndani, kiniletee majambazi wanikabe. Utanijua nakwambia.
Siwezi kuhesabu pesa ulizotoka kufanya malaya wako kwa mama yangu. Itakuwa ni laana kwangu, sitaki.
Toka, toka, toka nje mshenzi wewe. Yaani unaniita mimi mama yako malaya? Pumbavu kweli. Nitazihesabu mimi mwenyewe. Mjinga wewe mtoto. Unadhani mimi sikusoma? Ha, Mungu wangu. Hivi huyu mwanaume kumbe amenionga pesa nyingi namna hii. Hivi kumbe mimi Maua bado nalipa eh? Sasa hili jinga langu hili lisije kwenda huku nje likatangaza kwa majirani wakaja kunikaba humu ndani, maana mihela hiyo si mchezo. Wewe mjinga, ulioyaona huko chumbani kwangu naomba iwe siri yako. Ole wako uende ukakaambia aka kacha upepo kako mabaya yanikute, ndio utanitambua wewe. We jifanye tu unasikitika sikitika tu hapo.
Baby, una siri gani na mama? Mbona kama hutaki kuniambia unabaki unasikitika tu?
Ah, hata kuna siri basi mpenzi wangu. Sio upuuzi tu wa huyu mamangu huyu. Ah, kahongwa nani mahela huko na baba mwenye nyumba huko kama milioni 1 hivi.
Na pesa hizi ndo ananipigia hizi simu zote ananipigia. Eti ananiambia niwahi nyumbani haraka sana. Mimi najua labda kuna tatizo limetokea, kumbe anataka nije nimhesabie hizo pesa. Yaani mimi na akili zangu ni hesabu pesa mama yangu anazoongwa huko katika umalaya wake.
Mama mkwe kalivamia jiji na mataa yake jamani. Yaani hata miezi 2 hajamaliza kishalitimua vumbi namna hii.
Ah, we muache tu. Ukimwi utamrudisha kijijini sasa hivi akafie huko.
Siku iliyofuata Maua alikwenda maduka ya kuuza nguo yeye mwenyewe, akajipiga pamba za ukweli na viatu. Hakutaka hata kumshirikisha Mama Tausi habari ile, maana alijua anaweza kumchomea kwa majambazi wakaja kumuulia humo ndani na kumpora pesa yake yote. Maua hakuwahi kushika pesa nyingi namna hiyo tangu akiwa msichana, hivyo hiyo shilingi milioni 2 ilimshitua sana, akaona kama bilioni 100 vile. Sasa endelea.
Hello mrembo, habari yako?
Aha, salama tu kaka Marundo. Habari yako na wewe?
Ah, niite Mr. Malundo kama bado unaona uvivu kuniita mpenzi, naona ndio itakuwa imekaa sawa hii. Mimi mzima mrembo. Vipi jibu langu? Siku 6 zimeisha jana bwana.
Aha, Mr. Malundo bwana. Kwa hiyo ulikuwa unataka jibu lako nikupe kwenye simu hapa hapa?
Ah, hapana. Ingekuwa ni vizuri kama tungekutana kwenye hoteli ile kule kule kama kwa siku ile. Kwenye ile hoteli ya Annex.
Aha, basi panga siku.
Ah, kesho Jumamosi nipo nyumbani, siendi kazini. Naona itakuwa ni vizuri tukutane hapo kuanzia saa 2 asubuhi, tupate kifungua kinywa, alafu mambo mengine yaendelee.
Aha, mambo yapi tena hayo yaendelee Mr. Malundo?
Si mambo yetu ya kikubwa mtoto mzuri? Au jibu limetoka baya nini? Mbona unanishtua?
Ha ha ha. Nakuja kukupa jibu tu bwana. Mambo mengine siku nyingine.
Njoo ukiwa umejiandaa bwana mrembo. Nina hamu sana na wewe mtoto mzuri.
Ah, jamani. Mr. Malundo, mimi naogopa mwenzio.
Unaogopa nini mtoto mzuri na umri wote huo?
Naogopa hilo rungu lako jamani, lina ukubwa gani lisije likaniumiza mimi bure.
Aha, usiogope. Halijapishana sana na hayo ambayo umeshawahi kukutana nayo. Acha nikutumie nauli ya taksi basi mpenzi wangu.
Ah, nauli ninayo Mr. Malundo, nitakuja tu wala usijali.
Ah, hapana. Nauli yako kaa nayo. Mimi nakurushia ya kwangu sasa hivi kwenye simu, nakurushia sasa hivi.
Aha, sawa Mr. Malundo. Usiku mwema basi.
Na wewe pia mrembo wangu. Karibu mtoto mzuri ndani ya hiyo 6 kwa 6 hapo. Tubiringishani mpaka kujua kile kitu. Ehe, najiona mtu mwenye bahati sana Mr. Malundo siku ya leo kukutana na mtoto mzuri sehemu kama hii. Ah.